Wakati Simba ikiondoka nchini juzi kwenda Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao bila Lameck Lawi, taarifa ikufikie kuwa nyota huyo wa Coastal Union yupo zake bize kupambana kukamilisha safari yake ya kwenda Ubelgiji. Beki huyo juzi alionwa na wanahabari akiingia na kutoka katika ubalozi wa Ubelgiji na alithibitisha kuwa ana mipango ya kwenda nchini humo. Wakati Lawi akionekana ubalozini hapo, taarifa kutoka ndani ya Coastal Union zinasema beki huyo atauzwa nchini humo na moja ya klabu. Bosi mmoja ndani ya Coastal Union aliongezea kuwa Lawi akiuzwa Ubelgiji, klabu yao itavuna fedha nyingi zaidi kushinda zile za Simba milioni 206 alizotaka kuzitumia kumnunua beki huyo. Coastal Union tayari tulishawarudishia fedha zao hao Simba. Kama wanasema watafungua hiyo kesi, shauri yao. Sisi tunamuuza beki wetu Ulaya, tutapata fedha nyingi zaidi, alisema bosi huyo. Hapa kinachosubiriwa ni taratibu tu za safari yake kukamilika ili aondoke. Tumeliangalia hili kwa upana mkubwa. Kwanza kwetu Coastal Union litatupa fedha nyingi, tutaisaidia Tanzania kama kijana huyu atakwenda huko, lakini hata mchezaji atakwenda kunufaika zaidi. Simba ilitoa taarifa kukamilisha usajili wa beki huyo wa timu ya taifa Taifa Stars na kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii kabla ya viongozi wa Coastal Union kukanusha kwamba hawajamuuza. Beki huyo hatembei peke yake hapa Dar es Salaam. Inadaiwa kuwa Coastal Union imempa mtu maalum atakayekwenda naye maeneo mbalimbali. Hao watu wa hizo klabu zenu hawaeleweki, si mnaona yuko na mtu yule? Ni mtu maalumu ambaye hatakiwi kuachana na Lawi hata kwa sekunde moja, alisema bosi huyo.